Tuelekee kwenye kaunti ya Uasin Gishu ambako mtazamaji, huku taifa likijiandaa katika kongamano la ugatuzi mwezi kesho, kaunti ya Uasin Gishu nayo inajiandaa kuwa mwenyeji wa kongamano hilo. Lakini je, wananchi wana maoni yapi katika kongamano hilo ambalo hufanyika kila baada ya miaka miwili? Lois Wangui anatathmini mbashara kutoka mjini Eldoret. Lois?
Asante sana mwenzangu Mwitiriri. Ni kweli ni kwamba ulivyosema ni kwamba wenyeji wa kaunti hii wanaendelea kupata msisimuko pindi siku zinaposonga, ikizingatiwa kwamba mwaka huu kaunti ya Uasin Gishu itakuwa mwenyeji wa kongamano la ugatuzi nchini. Sasa nataka tuweze kuzungumza na baadhi ya wenyeji tuweze kujua, je, wanaelewa vipi kongamano hili, ni yapi wanayotarajia na watakuwa wakihudhuria hafla hiyo kwa matarajio gani? Wacha waseme wenyewe sasa. Tuanza kwa majina yako, alafu kama mkazi wa hapa kaunti ya Uasin Gishu, Uasin Gishu itakuwa mwenyeji wa Devolution Conference.
Yeah.
Unaisubiri vipi ama hata unaisubiri?
Asante sana Wangui na NTV kwa sababu umetuambia tuseme kuhusu mambo ya devolution. Sisi kama wakazi wa Uasin Gishu County, kwanza mimi naitwa Francis Rono, Chitab Keting, natoka upande wa sub county ya Kesses, Uasin Gishu County, ambaye hii kaunti yetu ita upgradiwa kuwa the city number 5 kulingana na ile macities Nairobi, Mombasa, Kisumu na Nakuru na Eldoret, sasa itakuja kuwa city. Na sisi tunasema ya kwamba tunakaribisha devolution kwa hali na mali, kwa sababu hapa devolution conference ikikuja, magovernors wote 47 sisi wote tutafurahia, sababu maendeleo itakuja hapa. Tunajua hii Uasin Gishu wetu ma investors wengi wataanza kukuja kuinvest katika Uasin Gishu hii yetu, sababu bado iko nafasi kubwa sana, na president wetu William Samoei Ruto anatoka katika hii kaunti yetu ya Uasin Gishu. Tunafurahi sana, tunakaribisha.
Aha. Tupate mwingine tueleze, ametueleza kwamba wanatumainia kwamba kutakuwa na nafasi nyingi za kibiashara katika kongamano hilo la ugatuzi. Kando na hilo, wewe kama mkaazi utakuwa ukihudhuria kwa matarajio yapi kutoka kwa viongozi ambao watakuwa wamefika hapa?
Kwa majina naitwa Andrew Moshin kutoka Uasin Gishu County. Devolution itakuja Uasin Gishu. Na wakati devolution itakuja Uasin Gishu, sisi sote tutafurahia kwa sababu kila wa Kenya mzima watakuwa hapa City of Champions kuanzia tarehe 18 ama 19 hapo mpaka 20. Watu wote Kenya mzima watakuja hapa, na sisi nafikiri sasa benefit yetu hapa Uasin Gishu, biashara itanoka kabisa. Sasa nataka niambie watu ya mahoteli, mahali pa kulala waweze kutayarisha mzuri sana na wachangamke siku hiyo, kwa sababu pesa yote itakuja Uasin Gishu, biashara yote Kenya mzima itakuwa Uasin Gishu. So tunawakaribisha wote kabisa, na gavana mwenyewe Chelile amesema kila mtu ahudhurie, kila mtu asikose, na tunaambia gavana wetu heko kwa devolution yenye inakuja, na tutajua sisi tutakuwa beneficiary hapa Uasin Gishu. Asante sana, Moshin kutoka Uasin Gishu.
Asante. Pengine mzee, tukimalizia ni kwamba kongamano hili la ugatuzi lilinuia kuboresha ugatuzi hapa nchini. Sasa pindi kongamano hilo litakuwa linaendelea, nyinyi kama wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu mna yapi ya kujivunia kufuatia serikali za kaunti ama serikali za ugatuzi?
Kwa majina naitwa Joshua Kemboi. Mimi nafurahi sana vile devolution nakuja ya Uasin Gishu County. Tunakaribisha wageni wote, na wakikuja Uasin Gishu watembee mpaka area Sasiwa, waende mpaka hata Pan Forest huko waone vile mahindi iko. Unaona, kuna watu walitembea na sufuria, lakini saa hii wakikuja Uasin Gishu wakuja watembee na waone kumbe wakati walikuwa kwa sufuria watu walikuwa wanapanda mahindi. Ikifika tu Disemba hivi chakula itakuwa tele, uchumi wetu itaenda mbele, na tunakaribisha wageni. Lakini tafadhali, kuna wageni wengine huwa wakivuna ngano huwa wanakuja Uasin Gishu, lakini saa hii mimi najua wakijua wageni watakuja watakuwa wengi. Tutaonana. Asante.
Asante sana mzee Mwitiriri, nitakuwa nakueleza ni wageni wagani hao. Mzee, tufungie kongamano la ugatuzi.
Bas, kwa majina naitwa Andrew Rob Cheptirgei. Nakaribisha watu wote, wajumbe, magavanas katika Devolution Conference. Mimi kama mwakilishi wa governor nasema bali ya upande wa security tuko sawa, infrastructure we are doing well. So welcome all governors, all distinguished guests, welcome to the City of Champions. Welcome.
Asante. Ambaye amezungumza mwisho amesema kikuu zaidi ni kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu wanajivunia miundo misingi mingi tu ambayo imeweza kufika katika kaunti hii kupitia Ugatuzi, na itakuwa ni muhimu kwa Wakenya wote kuweza kufika katika kongamano hilo. Siku bado haijafika Mwitiriri, ni mwezi kesho, lakini kila siku tutakuwa tunapiga hatua na kupiga darubini, na baadaye tutakuwa tunaandaa taarifa tuweze kujua, je, ikiwa kongamano hili linakuja, kando na biashara, wananchi wana yapi ya kujivunia na kongamano hili la ugatuzi ambalo hufanyika kila baada ya miaka miwili hapa nchini. Kwako Mwitiriri.
Sana Lois kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Wakenya wanatarajia sana pale Uasin Gishu, naona kila mtu anasubiri.